Bwana Harmonize ameamua kusema kwamba tunapita mule mule walipopita.
What I believe, what I believe, no man no love. Yupo mpaka moyo akaugawa vipande. Nimeumbwa na wivu, mina wivu, moyo wangu sambovu, hakuwaga mchoyo, kutwa miguru pande.
I wish ingekuwaga na mavumba mkwanja manoti ni kuonge vya thamani.
Lakini kabla hatujaichambua EP hii ya msanii mpya wa Harmonize ambaye anafahamika kama Ibraah, acha tumsikilize mdau ambaye amekuwa ni fan base kubwa sana wa Konde Gang. Alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na albamu hii ambayo ameweza kuiachia Ibraah ambaye ni msanii mpya wa Harmonize.
Nafikiri utakuwa umesikiliza kwa umakini zaidi EP ya msanii wa Harmonize ambayo imesimama kama Step, lakini pia ni moja kati ya EP ambayo imebeba nyimbo tano, na kikubwa zaidi ambacho watu wamekiangazia ni hii nyimbo ambayo ameweza kumshirikisha Harmonize. Una maoni gani kutokana na hiki ambacho kimeweza kuonekana kwa msanii huyu wa Harmonize?
Hii nyimbo kwa wadau tumeipokea vizuri na tumeisikiza kwa makini sana, lakini kama ukisikiliza inashabihiana sana na nyimbo ambayo ilitoka katika record label ile ya zamani ya WCB, nyimbo ya Kwangwaru. Yaani kama vile kuna uwiano sana mule ndani ya Kwangwaru.
Albamu kwa ujumla unaionaje?
Album nimeisikiliza yote katika nyimbo zake tano za nguvu. Kiukweli Ibraah amefanya mambo ya ajabu, na kulingana na sehemu alipo, labda yupo na watu ambao wamemzunguka ambao wanajua mziki, wanajua mashairi, wanamshauri pita hapa, pita huko na kule. Kwa katika swala album iko poa sana sana sana.
Kwa wale ambao wanamshindanisha Ibraah pamoja na Zuchu, msanii mpya kutoka lebo ya WCB, kwa maoni yako
Kwa maoni yangu mimi naona ni mapema sana kuwashindanisha hawa watu, kwa sababu ndo kwanza sio na miezi miwili sio mmoja katika kutambulishwa kwao katika sanaa. Kwa hiyo tuwape muda tuone nani ni mzuri, nani hafai, lakini wote ni wasanii wazuri. Huwezi kusema kwamba huyu hafai, kwa sababu ukimwangalia kama msanii huyu wa kike mpya wa WCB anapita njia zake tofauti kabisa na za Ibraah anazopita. Kwa wako wawili watu tofauti.
Lakini kuna watu ambao wanazungumza na kusema kwamba Harmonize aliweza kufanyiwa makubwa sana, bajeti za nyimbo zake, lakini pia video ambazo alikuwa anafanya zilikuwa zina bajeti kubwa sana. Tumeona video ambayo ameweza kuiachia Ibraah ni video ambayo imekuwa inaonekana ina bajeti ya kawaida sana. Unahisi kwa mwendo huu ambao anaenda nao kwa msanii wake huyu mpya, je, atafika zile level ambazo yeye aliweza kufikishwa?
Kwanza tukumbuke kipindi cha Harmonize anatoka kulikuwa kuna budget ya Tanzania na high na video quality za Tanzania zilikuwa ni ndogo kipindi Harmonize anatoka, tofauti na sasa hivi, hata vifaa vya kushutia, madirector. Kwa hiyo budget walikuwa wanajilazimisha kutoka nje ya Tanzania kwenda kufanya kazi. Lakini kwa sasa hivi hata ukiangalia WCB pia wana director Kane ambao wana kila kitu na video zao hazikosti, nadhani hazikosti kama, yani hazina kosti kubwa sana za kusafiri, za kukodi location. Kosti ambazo ni za ndani zitabaki kuwa za ndani, lakini za nje zitabaki kuwa za nje kwa sababu ni kubwa. Ukija kwa Ibraah, Ibraah amekuja katika wakati mzuri. Huo wakati mzuri ni kwamba kila kitu kinaweza kufanyikia Tanzania, lakini kikaenda worldwide. Unaweza ukatoa video Tanzania hapa hapa, lakini video ikasikika dunia nzima, ikaonekana dunia nzima kwa ubora huo huo wa kidunia zaidi.
Nahisi ni mapema sana kwa Ibraah kuweza kuachia album.
Sio mapema, ni kasi ya mziki. Mziki hichi kiwanda cha mziki sasa hivi kimekuwa na kasi kubwa sana. Kimekuwa kuna speed sana. Kila management ina target zake. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba ni mapema sana au ni bado sana, kwa sababu wapo kina Marioo, wapo wengi sana ni ambao wanafanya mziki. Kwa hiyo ni bora, na mziki sasa hivi ushakuwa biashara, akitoa album anakuwa na nyimbo nyingi sana. Ni kama vile Zuchu tu alivyofanya.
Nafikiri umesikia maoni yake na kila mmoja amekuwa na maoni yake kuhusiana na albamu hii ambayo ameweza kuiachia ya nyimbo tano. Kiukweli nyimbo zote ambazo zimesimama mule ni kali sana, hususan hii ambayo watu wengi wamekuwa wakiipenda ambayo ameweza kumshirikisha Harmonize. Tunamfahamu Harmonize bwana, saizi anafanya vizuri sana na ni mmoja kati ya wasanii ambao amekuwa akiongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo baada tu ya watu kuona kwamba ni Ibraah featuring Harmonize, watu wameivamia kwa wingi sana. Kiukweli tunaweza tukampongeza kwa kile kikubwa Amekifanya, lakini pia tunaweza tukazungumza kidogo kwa maoni haya ambayo ameweza kuyasema mdau kutoka Konde Gang. Tunafahamu kwamba Harmonize kabla ya kutoka kwenye lebo ya WCB kuna mambo mengi sana aliweza kuyafanya. Moja kati ya nyimbo ambayo ameweza kuizungumza hapo mdau kwamba ni nyimbo ya Kwangwaru, ndio nyimbo ambayo ina viewers wengi sana kwenye platform ya Harmonize, kwa sababu ni nyimbo ambayo aliweza kufanya na Diamond Platnumz na ni nyimbo ambayo pia ilimweka Harmonize kwenye level tofauti kabisa. So tunaweza tukasema ni one of the best song kwa Harmonize. Sasa kumekuwa kuna hii kasumba ya Harmonize kuweza kuhusishwa na masuala ya kucopy and paste na vitu kama hivyo. Tuliona kwenye albamu yake ya Afro East, moja kati ya albamu ambayo ilikuwa kali sana na watu wameipenda sana kutokana na kile ambacho ameweza kukizungumza mule, nyimbo ambazo zimetokea mule, kila kitu ambacho kimeweza kufanyika kwenye albamu hiyo, kila mmoja amekuwa akiipenda. Lakini ilikuwa nakutana na kasumba ya kufutwa mara kwenye platform ya YouTube, mara kwenye platform ya Audiomack, platform tofauti tofauti imekuwa ikifutwa. Lakini sasa kwa hiki ambacho mdau ameweza kuzungumza inaonyesha wazi kwamba Harmonize ni kama anamlisisha msanii wake mpya huyu na yeye masuala haya ya copy and paste, kwa sababu ukisikiliza kwa makini hii beat inaendana sana sana na beat ya Kwangwaru. Lakini tukiachana hiyo ni kwamba albamu hii hapa ina nyimbo 5.
Uno likiteguka huwezi kutembea, Masai rukaruka analinyenyekea, chumbani kwenye shuka linalitetea, zunguka weruka linanikolea, la kimakonde la kichaga ine hadi wenye twisti ndo nalimwaga. Uno la wima wima linatokea Kongo, sindo lile Gwajima alimwagia kundo uno oh, linawaokoa makahaba, kuna walong'oa meno saba lilimtoa Echiba, yani everybody say uno, asema uno, everybody say uno. Hey! Zamigando kama hautaki, ipinde kama unakanda chapati, silizungushe hadi kwenye bati. Hey, basi kata taratibu tibu, usijepata ajali. Uno la jibu jibu linamkodesha zari. Uno la reisi alinaga mifupa. Ukienda DRC kuna pali mfupa. Ah, popote wanalimwaga, yani kinaga ubaga, wajaribu kuchunguzaga, uno ndo linalegeza chaga, linawaokoa makahaba. Kuna walong'oa meno saba, ilimtoa nchi yani Zamigando kama hutaki, ipinde kama unakanda chapati, izungushe hadi kwenye bati.